Na Rigathi Gachagua. Mkiniangalia mnaona nitaweza? Mnaona nitaweza? Hiyo mwanaume nitasukuma? Mnaona nitawezana na yeye? Waje nione watu wanasema hiyo kazi nitaweza, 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 nitaweza. Na niko hapa na jeshi kubwa. Mimi nitawaonyesha hapa. Niko na jeshi kubwa ya viongozi wengi wengi hapa. Na nitawapatia nafasi wawazungumzie. Lakini kabla niwapatie nafasi, nataka niwashukuru sana watu ya Subukia. Nataka niwashukuru sana watu wa Nakuru. Nyinyi ni mashujaa. Wakati asubuhi hii mlitishwa mkaambiwa msikuje kwa mkutano yetu. Mumejitokeza na mmejitokeza kwa wingi. Asanteni sana watu ya Subukia. Kutoka kwa roho yangu, mimi nimewatolea kofia, mimi nimewapatia kongole, na mimi ninapenda nyinyi sana. Jambo la pili, mnajua hii kazi ya William Ruto, sisi ndio tulichagua yeye. Ni sisi hatuchagua ama sio sisi? Tulichagua ama hatukuchagua yeye? Na yeye kazi yake wakati huu ni kutisha sisi akisema tupigwe risasi. Tunataka tukuambie Mheshimiwa William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe. Kwa sababu nikienda mikutano kila siku unanifuata, wewe William Ruto, wewe. Sisi tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Unaweza fikiria sisi tunakuogopa kwa sababu tunakuheshimu. Tunakuheshimu kwa sababu wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Na wacha kulialia ukisema iko watu wanataka kufukuza yeye kwa kiti. Sisi hatufukuzi kwa kiti kabla siku yako haijafika. Tumekupatia tamu moja. Tamu ngapi? Tamu ngapi? Baada ya tamu moja, aende asiende? Aende asiende? Wacha nione watu wanasema aende, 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 aende. Jambo la pili, wacha kuhangaisha vijana wetu. Hawa vijana, wewe mtu ya tarumbeta, ngoja. Ngoja. Bana piga tarumbeta, unajua tarumbeta ni ya siku ya mwisho, bado fika siku ya mwisho. Hawa vijana ambao unasema wapigwe risasi, hawa vijana ndio walikuchagua. Hiyo nguvu yote unasema uko nayo, hawa vijana ndio wamekupatia. Hiyo watu unakasirika nao kila siku, watu ya Mount Kenya hawa unawadhulumu, unaharibu biashara yao, unaua watoto yao, hawa ndio wamekufanya rais wa Jamhuri ya Kenya. Hii serikali yako ya kukufanya rais, sisi ndio tulijenga. Ni sisi ama sio sisi? Mtu ako na uwezo ya kujenga, ako na uwezo ya kubomoa. Kama sisi tulijenga, tutabomoa. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Aende asiende? Mwisho, kwa sababu tuko na safari ndefu, na mimi nasikia ati ameweka wa polisi, ameweka guzu huku mbele. William Ruto wewe, William Ruto wewe, William Ruto wewe, kama unafikiria sisi tutakimbia hii barabara hii, kama mimi ndio ninaitwa John Methu, akorwo niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Kaba Methu, sipiti barabara huku, napita hii barabara na nitaenda mpaka mwisho, na nitaenda mpaka Nakuru, na tutafukuza wewe, na utaenda, na utaenda. Aende asiende? Aende asiende? Na usifikirie kuna mtu unatisha kwa kuweka sisi ndani. Utaweka sisi ndani leo, kesho tutatoka, tukitoka tuseme uende, aende asiende? So watu ya Subukia, kwa sababu William Ruto ametoka kanisa Machakos, akishafika nyumbani anakimbia, anafungulia mtambo, anaona kama watu mahali tumeenda, kama wanasema abaki ama aende. Na unajua, ngoja, ngoja. Na unajua iko watu wengine hapa Nakuru wamekuwa wakimdanganya. Wanamwambia kura yake imebaki hapa Nakuru, ati kwa sababu hapa ni Rift Valley. Hapa iko kura ya William Ruto. Iko kura ya William Ruto. Kwa hivyo nataka nikisema harambee, useme one term kubwa. Kama anakunywa chai, asikie inaonja chang'aa. Harambee! Hapana, hiyo bado tosha. Tunataka huyo mtu kwa sababu anaangalia wewe Kasongo, wewe. Wewe, unajua kwa ile kamera ndio Kasongo anakuwaga, ile kamera ile. So nikisema harambee, mseme one term kubwa na mumuonyeshe. Harambee! Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Sasa hapa niko na viongozi wengi wa ngazi nyingi kutoka sehemu nyingi. Mnajua William Ruto alikuwa anataka jamii ya Mount Kenya ibaki peke yake. So sisi tumeungana na watu kutoka Umasaini. Niko na kijana hapa, mbunge ya Kajiado, Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo.